Ishu ya Yanga Aziz Ki iko hivi. Ni kama kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Stephane Aziz Ki ameamua kuidengulia Yanga mazima baada ya kutoonyesha nia ya wazi kujiunga na wanajangwani hao msimu ujao licha ya kufanya mazungumzo uso kwa uso na Injinia Hersi Said. Aziz Ki alijiunga na ASEC Mimosas Januari mosi 2021 akitokea katika klabu ya Nea Salamis nchini Ivory Coast. Akiwa hapo msimu huu kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, kiungo huyo alionyesha uwezo mkubwa katika kutupia mabao. Hapo ndipo Yanga walimuona. Chanzo chetu kutoka ASEC Mimosas kimeliambia Champion Jumatano kuwa Hersi alimpandia ndege Aziz Ki kwenye mechi yao dhidi ya RS Berkane walipokuwa wakicheza pale Morocco, ambapo alipata fursa ya kuzungumza naye na kumwachia mkataba wa awali wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 92.6 huku akimpoza na dau la dola 5,000 sawa na shilingi milioni 11.5 kama ushawishi. Chanzo kiliendelea kusema kuwa baada ya kuachiwa mkataba huo, inaonekana wazi kuwa mchezaji huyo ni kama amebadilika na huenda amepata timu nyingine ambayo ina mkwanja mrefu zaidi ya ule wa Yanga, hivyo anajaribu kutikisa. Na nukuu, nina uhakika na suala la Aziz Ki kuuchana mkataba wa Yanga kwa sababu nakumbuka sana siku ile tunacheza na Berkane Aprili 3 mwaka huu, alienda kukutana na kiongozi wa Yanga anaitwa Hersi ambaye walifanya mazungumzo ya awali akimshawishi aweze kujiunga na Yanga msimu ujao, lakini pamoja na mazungumzo hayo Aziz Ki alionekana kukubali kwa kumridhisha tu. Mambo yalibadilika baada ya mechi ambapo RS Berkane nao walionekana kumtaka Aziz Ki, ndiyo akavurugwa kabisa na kumwambia Hersi atamjibu, ambapo alimwachia mkataba wenye ofa ya dola 40,000 sawa na shilingi milioni 92.6. Pia akampatia dola 5,000 kama sehemu ya ushawishi, ila baadaye aligoma na kuwataka afuate taratibu kwa uongozi wake, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa injinia azungumzie ishu hiyo, simu yake iliita bila kupokelewa.